Lakini twende kwenye eneo la pili kwamba kama ikiwa ni magereza, kama ikiwa ni vifungo, tumeweza kufahamu maana yake kwamba ni adhabu ambazo zinatolewa kwa kujua au kwa kutokujua, lakini baadaye tutaweza kuelewa mambo ambayo yanaweza kusababisha ukakamatwa ukawekwa kwenye yale magereza, tutajifunza hapo. Lakini twende kwenye eneo la pili, maana ya mapepo hayo ni nini? Mapepo hayo tunayozungumza, hawa walikuwa ni malaika wazuri sana, ni malaika waliokuwa wakihudumu mbele za Mungu, na wakati huo wakiwa wanahudumu mbele za Mungu walikuwa na maana na uwepo wa kimungu kabisa, na walikuwa wakifanya kazi nzuri sana mbele ya uso wa Mungu. Lakini ilifika wakati malaika hawa, akiwepo mkuu wao ambaye ni Ibilisi, ambaye ni Lucifer, aliyekuwa akiongoza sifa na kumtukuza Mungu, ilifika wakati yeye akaona pia apate nafasi ya kutukuzwa kama ambavyo Mungu anasifiwa. Hicho tu alichokosea. Alipofanya hivyo ndipo alipojiinua kutaka kufanana na Mungu. Lakini baada ya kufanya hilo jambo Mungu hakukubaliana nacho. Ndipo Mungu alipoamua kumfukuza kutoka mbinguni, akashushwa chini. Alipofukuzwa huko ilifanyika vita mbinguni, malaika wale watiifu kwa Mungu wakaweza kumfukuza yeye, wakamtoa huko na wakamtupa chini. Lakini kumbuka, alipokuwa anatupwa, wako pia walioungana naye, waliokubaliana naye kuasi. Na wale waliokubaliana naye kuasi ndio wale malaika ambao tunawaita mapepo, ambao ndio walikubali kuwa nao wakaondoka wakatupwa na wao duniani. Sasa hawa ndio ambao wanatumika kwa ajili ya kusimamia vifungo hivi mbalimbali, kusimamia mateso kwa mwanadamu. Wao hawana jema hata moja, kazi yao kubwa ni uharibifu. Hawa ndio wanaoitwa malaika waletao mabaya, waletao mabaya kwa mwanadamu. Hawa hawana zuri, hawana jema. Watakaa baada ya muda fulani, hata kama wanaweza wakaja kwa namna nzuri kama malaika wa nuru, lakini baada ya muda lazima mission yao waikamilishe, ni kumharibu huyo mtu, ni kuua, lakini baadaye ni kumsambaratisha huyo mtu asionekane. Sasa hawa ndio ambao wanaitwa mapepo, malaika walioasi pamoja na shetani. Na hawa ndio shetani anawatumia kwa ajili ya kuweza kuwapangia kazi za kufanya, nao wanazisimamia. Kama ni kwamba ameasainiwa huyu kwa ajili ya kusimamia ndoa, anasimamia ndoa kuhakikisha kwamba ndoa zinaharibika. Kama huyu anasimamia kwamba usipate ujauzito, anasimamia ujauzito usipate kabisa mtoto. Kama huyu anatumwa kwa ajili ya kusimamia, yeye kazi yake ni kuharibu biashara, ahakikishe kwamba biashara yako haifanikiwi, ufanye nini ufanye nini, lakini kazi yake ni kupambana na biashara tu. Mambo mengine yote ufanikiwe, lakini biashara tu isikae sawa sawa. Wengine wanasimamia na akili labda za wanafunzi, kusababisha wanafunzi wasiwe vizuri darasani. Mwanafunzi afika darasani anaharibika ufahamu wake, mwalimu anafundisha haelewi chochote, na mwisho wa siku anaharibikiwa. Lakini wengine wanasimamia ajali barabarani, kazi yao ni kusimamia ajali barabarani. Kwa hiyo wanakaa kwenye ile eneo kuhakikisha kwamba misiba na uchungu na kila kitu kinaendelea kwa mwanadamu. Lakini pia wengine kazi yao ni kusimamia misiba kwenye familia za watu. Kuna familia unakuta kama kila wiki, kila mwezi lazima mseme kwetu kuna msiba, au kwenye ukoo wenu kuna msiba, au kila mwaka lazima mzike mtu. Sasa na wengine vifo vya mara kwa mara, wengine vifo vya ghafla, wengine wanasababisha utasa, kama ni kwenye tumbo la mwanamke utasa, hawezi kukamata mimba. Kwa anakaa kwenye lile eneo. Unaweza kukuta unapambana na mambo mengine, unapambana na mambo mengine, lakini kumbe amekamata tu lile eneo, ameasainiwa hapo. Lakini pia kuna wengine ambao wanashughulika na mambo mbalimbali, labda kwa ajili ya taifa, kuleta majanga, kuleta magonjwa mbalimbali yasiyoeleweka, magonjwa ya mara kwa mengine yanalipuka hata hayajulikani chanzo chake ni nini, tafuta dawa hazieleweki. Wengine wanasimamia hali ya hewa. Labda kama ni bahari, wanakuwepo kwa ajili ya hali ya hewa kuchafua bahari na kuleta ajali kwenye vyombo vile vya baharini. Na wengine kazi yao wanasimamia vijana labda kuoa na kuolewa, asiolewe kabisa. Kijana anastahili kuolewa, ana kila kitu cha kuolewa, ana mazingira mazuri ya kuolewa, lakini haolewi. Why? Yuko askari wa kipepo ambaye kazi yake ameasainiwa kuifanya hiyo. Sasa hao ndio mapepo, ndio malaika ambao wenyewe walikuwa wameasi na wakatupwa na shetani pamoja na shetani chini. Sasa ndio kazi yao ni kufanya hizo shughuli. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12. Ufunuo 12 Tutasoma ule mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari ule wa 7 anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8, hawakushinda, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hao malaika ndio wale mapepo ambao kazi yao baada ya kuwa wamekuja hapa ni kuhakikisha uchungu kwa mwanadamu haukomi. Kwa walipofanya hivyo wakawa wametupwa. Hao ndio ambao ninakwambia habari zake kwamba ndio walikuwa malaika kabisa. Lakini sasa baada ya kuwa wamekosa zile sifa, sasa ni mapepo na ndio yaliyoko duniani, na haya hayaonekani kwa macho ya nyama. Kumbuka hizi ni roho, na vita vinavyofanyika vinaanzia kwenye upande wa roho, urohoni ndio vinakuja kutokea matokeo kwenye mwili. Kwa kama amekuja ametumwa kwa ajili ya kusimamia ujauzito uharibike, maanake anaingia kwa namna ya rohoni. Akifanikiwa kupata mwanya kwenye mwili wa mtu, akakuta kuna namna ambayo anaweza kupata upenyo, akaingia, maanake kazi yake atakaa kusimamia upande wa ujauzito. Ukifika baada ya muda fulani unaharibika, anauharibu. Ukifika baada ya muda fulani unaona matokeo kwenye mwili. Kuna wengine ambao wanaingia kwenye siku zao kina mama, lakini wakifika kwenye zile siku zao inakuwa ni mateso na mahangaiko na uchungu mkubwa usio wa kiasi, usio wa kiasi. Wacha tu kwamba mwanamke apitie kwenye zile siku, lakini kwa namna ya kiasi, kwa namna ya kawaida. Lakini kuna wengine mpaka wanapelekwa hospitali, wengine wanalemewa wiki nzima, anapitia kwenye hicho kipindi kigumu sana. Mwisho wa siku haelewi nini maana yake, anafikiri labda ni kawaida, lakini kumbe wakati mwingine yupo ambaye ameasainiwa kazi yake ni kuchochea hiyo damu na uchungu na maumivu, ambapo mwisho wa siku huyu mtu anaingia kwenye hali kile, ikifika tu mwezi wake lazima apitie kwenye hiyo hali. Lakini katika jina la Yesu, neema ya Mungu bado ipo, utafunguliwa. Kwa hiyo hawa nilikuwa nataka kusema maana ya kwanza, maana ya vifungo kwamba ni adhabu ambazo hizo adhabu zinasimamiwa na nani? Na mapepo. Na mapepo hawa ndio hawa ambao nimewasema. Na kwenye magereza ndio kama ambao nimesema kwamba unafichwa kwenye magereza ya magonjwa, magereza ya matatizo, magereza ya ufukara, magereza ya namna unafanya kazi huoni pesa zinaenda wapi, magereza ya kuharibu maisha yako tu kwa namna ya kawaida. Wengine wanaharibiwa akili zao, wengine kama wanafunzi wanaharibiwa akili zao, kila kitu nakifanya hakifanikiwi. Ufunuo 12:12, nataka tusome hapo uone namna ambavyo baada ya kuwa wamefukuzwa hawa malaika waliokuwepo, baada ya kufukuzwa walivyokuja na hasira kubwa kwa mwanadamu. Na hiyo ndio ambayo inasababisha tujifunze somo hili la namna ya kutoka kwenye vile vifungo vya kipepo, kwa sababu wamekuja wakiwa na hasira baada ya kuwa wamefukuzwa. 12:12 nasema hivi, Ufunuo 12:12 nasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Walioko mbinguni wanaambiwa washangilie na wale wote wakao humo. Lakini anasema bi yake, ole wa nchi na bahari. Ole wa nchi, maanake nchi ni mahali ambako sisi tunakaa, nchi ni mahali ambako sisi tunaishi. Ole wa nchi na wote wakao humo maanake, lakini na bahari pia. Kwa nini tunaambiwa ole? Kwa nini anasemekana ole? Ni kwa sababu anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa akijua ya kuwa ana muda, ana wakati mchache. Amekuja akiwa na hasira, yamekuja yakiwa na uchungu, yamekuja yakiwa na ghadhabu kubwa kwa mwanadamu. Kwa nini? Ni kwa sababu wamefukuzwa kule juu, na kazi yao sasa iliyobaki moja ni kwa ajili ya kumuumiza mwanadamu. Lengo na kusudi ni kwamba mwisho wa siku atakapokuwa amemfanya hivyo mwanadamu, amtenge na Mungu. Amemfanya hivyo mwanadamu, mwanadamu amwasi Mungu. Amefanya hivyo, akimtesa namna hiyo mwanadamu, baadaye apate watu wa kwenda nao jehanamu. Kwa hiyo kazi kubwa anafanya vita na mwanadamu, ndio anatengeneza vifungo vya aina mbalimbali, anatengeneza namna mbalimbali za kumkamata mwanadamu, na akifanikiwa hivyo, maana yake tayari anamuweka kwenye vifungo vya mateso na maumivu mengi. Na mwanadamu atakapokuwa amekosa msaada, atakapokuwa amekosa mbinu za kutoka hapo, itafika mahali mwanadamu atachoka, atakata tamaa. Na kama mwanadamu atafanikiwa, watamkatisha tamaa, atakata tamaa kwa sababu ya labda ameumwa muda mrefu, Ameteseka muda mrefu, sasa hana matumaini tena. Basi mwanadamu anasema kuanzia sasa mimi sina labda haja tena na Mungu, acha nikatafute msaada mahali pengine kwingine huko nje. Akienda kutafuta huko nje, na huko nje hakuna msaada kwingine kokote. Kwa hiyo anajitenga na Mungu. Akijitenga na Mungu, maana yake tayari wana uhalali wa kuwa na huyo mtu hapa duniani na baadaye kwenda naye jehanamu, hata kama atakufa. Sasa somo hili likakusaidie kutambua hivi kwamba wana hasira na mwanadamu. Wao hawalali wala hawasinzii, usiku na mchana wanafanya vita na mwanadamu, na wakifanikiwa kukufunga eneo fulani, hapo hapo wanapata mwanya wa kuendelea kukufanya ukate tamaa. Wanaendelea kuchochea uchungu, uchungu, uchungu na mateso na maumivu na mambo mbalimbali. Lengo lake ni wakukatisha tamaa, lengo lake ni ukate tamaa, lengo lake ni useme hakuna Mungu, lengo lake ni urudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, maana yake huna matumaini tena ya kuendelea mbele na Mungu. Na ukikata tamaa, maana yake ukimwasi Mungu na wewe, maana yake tayari unaungana kwenye timu ile ambayo siku moja inaingia jehanamu.